Are they for if they are not for corruption? We are not going to pay our taxes and then make sure that you people get fatter. You are not going to allow that. Next, there is the Social Health Insurance Fund. The Social Health Insurance Fund was not taken through public participation. And if it was taken through public participation, we do not know which public. We do not know which it was. Probably it was the public of South Sudan, the public of Uganda, but it was not the public of Kenya. So we are saying the Social Health Insurance Fund is unconstitutional. Bring back the NHIF. We have seen that the Social Health Insurance Fund is not offering services to people who need dialysis, people who need cancer treatment. 4,000 itasaidia aje mtu ako na cancer? 4 5,000 itasaidia aje mtu mwenye anafaa kufanyiwa dialysis? Hata 2000 yenye wanasema wa dentistry, labda ni yako meno ya silver, nikuwa ordinary huku nje nianze kuwaibia masimu. Juu 2000 is not enough to fix my teeth. 2000 is not enough for anything. So the Social Health Insurance Fund is unconstitutional and we reject it. Mimi nasema hivi kama Gen Z, nimekuwa maandamano kutoka siku ya kwanza mpaka leo, bado ninaendelea kupigania nchi yangu, ninaendelea kupigania because I know how great Kenya can be. I remember when we were in Milimani for when Morara was coming, was in court, I met a very educated fella. He told me details about the agricultural bill. He said that wanataka kama unalima ndengu unawalipa, lakini wanataka, they want to import GMO maize, GMO ndengu to bring it to us, yenye ukipanda saa hii mbegu yenye una harvest hauwezi panda tena, so that you can go back to them. This is the capitalist system, and I say that we refuse that. We are not going to enrich these people. He told me that kahawa yenye tunanunua sisi huku is very, very, very low grade. He mentioned that Starbucks wanauza the cheapest cup of coffee is around $3.5. $3.5 is around 500 shillings. Kilo moja ya kahawa hivi inauzwa less than 200 shillings, inauzwa less than a dollar, inauzwa around 110 shillings. Na hiyo 110 mmepigana, mmepigana karibu mvunje watu miguu. So we are asking, if you care about this country, we are asking you to please stand up for this country. We are asking you to stand. This is not a Gen Z thing. This is a generation zote thing. Kenya is not just home. Kenya ni home, lakini Kenya pia is my business. Because the future is my business. Kenya is my future. So my future is my business. Kenya ni home, Kenya ni my business. So we are going to keep fighting for changes. We are going to keep fighting for this country. We are going to keep fighting against tyranny. We are going to keep fighting against William Samoei Ruto and all his cronies. Tukiwa huko Bomas leo, tumesikia venye wanaongea na kiburi. Wanasema, "Oh, I am the chairman, therefore you shall not do anything, whatever you want." So we are going to tell them this. Huko ulikuwa chairman, lakini huku nje wewe ni mwananchi kama mimi. Mimi ndiye nimekufanya upate hiyo kazi. Ikiwa hautafanya kazi yenye nimekupatia, there is no time for dialogue. Nataka niulize tu Wakenya wenzangu, nikuulizeje, wewe umepatia maid kazi ya kuchunga nyumba yako, umeenda safari ukapata maid amekuja akauza TV, alafu unatoka safari unarudi juu maid ako na pesa, anataka mkae chini, you have dialogue. Are you going to have dialogue with your maid? Are you going to have dialogue with your employee who has been stealing from you? No. We are going to tell them what we want. We are demanding. I remember that in the Constitution, article, is it Article 1? That says that the sovereignty of the people, the people shall, underline shall, that shall not, that will not change, that shall not change. We shall continue to fight for our country because ni mimi naishi huku. Mimi na mama mboga mwenye Ruto alidanganya, ndio tuko huko kwa ground. Sisi ndio tunanunua hiyo unga yenye inauzwa 200. Ukiuliza Ruto sasa bei ya unga unadhani atakwambia ngapi? You remember we asked, was it Uhuru Kenyatta? Aliulizwa bei ya mkate akasema 250. Hakuwa anajua that tulikuwa tunanunua mkate 50 shillings ikapanda mpaka 70 shillings.
If we continue to be quiet, if you continue to be paid so that you can defend these people, utanunua mkate na 500. Unajua one American dollar is 700 naira. And if you want the Kenyan shilling to reach 700 Kenya shillings is equal to $1, tuendelee kabisa kusupport huyu Ruto. Lakini kama unataka wewe mtoto wako akuwe na chance ya kusoma, aende shule asome, apate chance ya kukua kama Charlene Ruto. Charlene Ruto anatembea huku tu, hata hatujui kama alisoma ama hakusoma, hatujui. Lakini ako na ambassador wa sijui what, ako na sijui nini na nini what. Lakini wewe mtoto wako anafaa ng'ang'ane asome kwa bidii ndio akuwe employee wa Charlene Ruto. We want a Kenya where we are all equal. It does not matter where you're from. It does not matter whether your father is a president. It does not matter whether your father is Oscar Sudi with his bad English. We don't, it does not matter. We want a Kenya where every Kenyan stands for Kenya. Every Kenyan fights for Kenya. So I am here as a Gen Z fighting for Kenya. We remain partyless. We remain leaderless. Najua imesemekana kuna party ya Gen Z, kuna nini. Hiyo ni mambo ya kuchaguana huko 2027. But now we remain partyless, we remain leaderless. Tumeona huko hata Bomas, Kasmuel it is almost like he's shaking hands with our enemies. Because I have seen him shaking hands with several people, being very happy. He's been invited to talk to the podium. That is a question we are asking. In whose hands are we safe? Kwa hivyo usingojee mtu akuje akupiganie wewe Mkenya. Jipiganie kwa sababu wewe ndio utateseka. Bei ya mkate ikifika 500, sio Ruto atateseka. Ruto ako na 500 million yenye anaweza nunua mikate milioni 1. Wewe uko na 500 ya kununua hiyo mkate moja. Wewe mwenye unamtetea, wewe mwenye unalipa utoke kwa streets upigane, uko na pesa yenye hiyo 1000 ikiisha, uko na pesa yenye kesho yake mkate ikifika 2000 utanunua. Sisi tunapigana mkate isifike hiyo 2000. We are fighting for economic stability because Kenya has the potential. Kenya has the potential. We produce Arabica coffee, which is the best type of coffee in the world, right? That Arabica, it is our farmers only sell it for a mere 100 shillings per kilo. But when it goes there, that 1 kilogram is capable of making 100 cups of coffee, which are sold for over $5 per cup. Ukipiga hiyo hesabu bwana, 100 cups by five, times $5, hiyo ni $500. $500 is 6,900 per kilogram of coffee. Lakini wewe unapewa 100 na unapiga makofi eti mlima, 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 mlima kitu gani? Mlima haipandwi, wewe ndio unapandwa na unafanywa vibaya. Do not accept this. This is our time, especially the younger generation. Sisi tumesoma. We thank Mwai Kibaki because he brought us free education. That is why mimi mwenye sijamaliza university, lakini I am eloquent enough. I know what is going on in my country. I know how to read these bills and know that this is right and this is not right. I am not a coward. You are not a coward. Unless you are a coward. If you are a coward, we will allow you to stay at home. If you are not a coward, the time for action is now. The time for action is now. Tukingojea 2027, kura zimekuwa zikiibiwa kutoka nikuwe primary 20 huko 20 2007, kura zimekuwa zikiibiwa. Ama ni Raila tu amekuwa.